Mpendo mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaishi na hadithi adhimu kabisa miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi namba 5734, ipo katika Sahihi Bukhari. Siku moja Bwana Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tauni. Na tauni hapa kwa kiasi ni sawasawa na kila maradhi ambayo ni maradhi ambukizi, maradhi ambayo yanaua watu wengi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuhusu tauni, akamwambia hivi: annahu kana adhaban yab'athu Allahu ta'ala ala man yasha, ilikuwa ni adhabu ambayo anaituma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa awatakaye. Faja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lilmu'minin au rahmatan lilmu'minin, akaijalia ile ambayo ilikuwa adhabu kwa waliotupita iwe ni rahma kwa waumini, kwa umma wake. Falaisa min abdin yaqa'u at-ta'unu fayamkuthu fi baladihi sabira, hakuna mja yoyote ule ambaye itatokea tauni au maradhi ambukizi kama korona katika nchi yake, katika mji wake, katika kijiji chake, fayamkuthu fiha, akabaki ndani yake, hakutoka humo, sabiran, akiwa mwenye kuvuta subra, muhtasiban, akiwa anataraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu lah, anajua kwamba hakitompata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuandikia, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa mtu huyo atapata ujira kama ujira wa aliyekufa katika vita shahidi. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatufunza mambo muhimu sana. La kwanza ni kwamba kile ambacho kilikuwa adhabu kwa waliotupita kimekuwa ni rahma kwetu. Kwa sababu gani? Mtu hata kama akipatwa na maradhi haya au akafa akiwa katika hali ya maradhi hii, isipokuwa huyu mtu atapata ujira kama ujira wa shahidi aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa muhtasiban, sharti awe ni mtu mwenye kutaraji thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maradhi yake. Pili, awe anajua kwamba kilichonipata haikuwa kabisa kinikose na kilichonikosa haikuwa kabisa kinipate. Basi huyo Allah mtukufu ana illa kataba Allahu lahu ajru shahidi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia lahu mithlu ajri shahidi, isipokuwa kama ujira wa shahidi. Tuzingatie haya ndugu zangu Waislamu, na sisi tupo tunakumbana na maradhi haya ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie dawa, iwe dawa yenye shifa, yenye kuletea unafuu na shifa kamili, tiba na ponyo katika maradhi haya kwa kila aliyepatwa na au tokomeze, bali maradhi haya yawe sababu ya hidayah ya anfusina, iwe tuhidi sisi, ituongoze sisi na iongoze kila yule ambaye bado hajamjua Allah apate kumjua Allah na aje katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nafikiri hadithi hii itakuwa na maana kubwa katika moyo wako, utakuwa mwenye kuvuta subra na ujue hakikupati isipokuwa kile ambacho Allah mtukufu amekuandikia. Qul, sema, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakitupata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Kwa nini? Na pia lakini muhimu zaidi ni kwamba tutaraji thawabu njema zitoka kwa Allah, bal tutaraji kwamba kwa subra zetu hizi ambazo tumekaa nyumbani mwetu, hatutoki katika nchi yetu, tutapata ujira wa shahidi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zingatia na lifanyie kazi. Hofu ya nini? Mkono kwa mkono hadi peponi.